Tupambane. Basi nadhani kuanzia kesho asubuhi tunaanza mazoezi.
Sawa sawa.
Kondo, usihofu. Furaha yako, penzi lako litakuwa ni lako.
Sawa sawa.
Furaha yako haiwezi kuchukuliwa na mtu mwingine. Lazima wewe uwe mtu ambaye unaipambania furaha yako, sababu katika hii dunia furaha ndio kitu cha muhimu kuliko chote.
Ndio.
Haya, angalia kwenye begi humo. Hicho kibegi nilichokileta. Kuna zawadi nimekuletea hapo.
Ah, hichi.
Maisha ya kitani yani kama bongo movie, purukushani kila mahali, michongo barabarani. Sisi ndo wale ambao kichwani mavitu kibao, mikazo mikazo kizingua, sisi tunapiga bao. Wasela hawataki masiara, pesa ndo.
Edam, naona umekaa kibusi sana, kama vile hauna hatia. Kumbe ni mtu ambaye ni shetani kabisa, na ni mtu ambaye mmoja ni msaliti.
Morgan, nimekusaliti kitu gani wewe? Wakati mimi na wewe tunafanya kazi pamoja.
Hapana. Unafanya kazi na mimi wakati unasaliti? Eh? Unafanya kazi na mimi wakati unasaliti. Kwanza ile siku pale niliposema hivi, mimi natakiwa kuwa mkuu wenu, nilipojiteua na kusema kuwa mkuu wenu, wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kupinga. Ulikuwa mtu wa kwanza kupinga na kuweza kunipinga mimi.
Morgan, kwamba wewe kitu cha siku ile umekiwekea kinyongo mpaka leo?
Sio kitu, sio hicho tu, ila bali mpaka mdogo wako anatembea na demu wangu mimi. Yaani kiasi kwamba umeenda ukamuonesha demu wangu mdogo wako ili aweze kutembea naye.
Morgan, mbona unaongea vitu ambavyo mimi sikuelewi?
Unataka kuniambia mimi mwenda wazimu? Unataka kuniambia mimi mwenda wazimu? Mimi nimekufuatilia siku nyingi sana. Yaani kiasi kwamba unanisaliti mimi. Sasa nasema hivi, hapa lazima nikuue.
Afande, vipi mbona mpera mpera, shida nini?
Kuna taarifa zimefika ofisini kwamba kuna risasi zimelia mtaa wa Chicago. Kwa hiyo nilikuwa nataka niwahi sasa hivi, ndio maana naona niko
Ngoja kwanza. Risasi umechukua?
Ndio, zipo hizi hapa. Tunakwenda tu.
Basi twende.
Hizi hapa hizi.
Vipi? Vipi bro? Vipi bro?
Dogo yangu.
Kwa nini?
Dogo yangu. Saizi kuna matatizo makubwa sana.
Matatizo gani?
Kuanzia saizi tupo hatarini.
Hatari ya nini?
Kuhusu lile swala la babake na mpenzi wako. Lichukulie serious. Muda wote unafuatwa.
Wakina nani hao?
Nimekutana na Morgan. Morgan ni kijana ambaye ninafanya naye kazi. Amejaribu kuniua. Lakini nimepambana naye, amenipiga risasi moja. Inabidi upambane. Muda wote inabidi uwe makini.
Sawa sawa.
Kwa kila kitu ambacho unakifanya. Kuwa makini. Muda wote ule na saa yoyote anaweza kukuvamia. Chukua simu yangu. Simu yangu ipo hapo chaji. Piga namba imeandikwa daktari. Daktari Joshua. Mwambie aje hapa.
Hello?
Vijana wangu, nimewaita hapa, nataka tujadili. Naamua kuwaita nyie wachache, maana najua nyie ndio huwa mnanisikiliza. Hivi mnajua Edamu ni msaliti na nimeshamtoa kabisa kwenye kundi letu.
Edamu ni msaliti sana yule. Toka siku ya kwanza mimi nimeingia kwenye hili kundi nilimuona tu yule lazima atakuwa ni msaliti yule. Tumtenge kabisa yule, atengwe yule. Tuwezi kuishi na watu wasaliti wasaliti.
Kwa sababu mimi niliona anaenda kinyume na sisi, nikaamua nimtoe kabisa kwenye kundi letu, na mpaka sasa hivi tunavyoongea Adamu sio mwenzetu. Kwa hiyo sasa hivi hatuwezi kuwa tunakaa tu tunapoteza muda, kwa maana tumekaa tu tunaanza kulipiza kisasi. Sawa, kulipiza kisasi sio mbaya, ila tunatakiwa tuwe tunaingiza na pesa, kwa maana sasa hivi tuna muda tuingize pesa, na yule askari tuliyemteka yule yule ndo anatakiwa tuingizie pesa sisi.
Kivipi yani bosi?
Ni hivi, yule pale tunatakiwa tumuuze kwa watu ambao wananunua viungo vya wanadamu ili waweze kumtoa figo au wachukue ngozi ili tuweze kuingiza pesa. Tutakuwa tumelipiza kisasi na pia tutakuwa tumefanya biashara ya kuweza kutuingizia pesa, kwa maana sasa hivi hatuna pesa kabisa. Sijui mmenielewa vijana wenzangu?
Ndio bosi. Yaani hapo kama kuchekecha akili bosi. Wamechekecha kweli kweli yani.
Big up sana. Mmetisha sana. Hili jambo kwanza nimefurahi kusikia hivyo. Inabidi tulisimamie ili tuweze kufanikisha mpango wetu yote. Nakubali sana.
Asanteni sana. Kama mmenielewa basi ni vizuri, maana najua nyie ndio watu pekee ambao mko karibu yangu na mimi. Nyie ndio watu pekee ambao mimi nawaamini. Na ndio maana nimeweza kuwaita, nikakuita wewe Chibe, nikamuita Afrika ili tuweze kujadili.
Yes, hello.
Ndio, nakusikiliza kiongozi.
Samuel.
Ndio bosi wangu.
Ni muda wa kwenda kumaliza biashara yetu sasa.
Sawa, si upo lile lile eneo ambapo tunakutaniaga?
Ya, fanya basi wai. Nipo maeneo yale yale ambayo tunakutana.
Sawa bosi, nafika hapo.
Sawa.